Leo tunasherehekea Absa kujoin kama shareholder member wa TMRC wa 19. Kwa hiyo kuna 18 waliotangulia, Absa anakuwa ni wa 19, na imekuwa hivyo baada ya Absa kuwekeza kama mwanahisa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 na kuwa shareholder wa TMRC. TMRC ni taasisi maalum ya kifedha inayotoa mikopo ya muda mrefu kwa benki na taasisi za fedha kwa lengo la benki hizo na taasisi za fedha hizo kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu kwa wateja wao. Na hii ni shughuli mahususi ambayo TMRC iliundwa kwa ajili ya kuchagiza hili soko la mikopo ya nyumba kwa kusaidia taasisi za fedha ambazo kwa mara nyingi zinakuwa na fedha za muda mfupi kwa maana ya deposits kuweza kupata hela za muda mrefu ili waweze kutoa mikopo ya muda mrefu kwa wateja wao. Kwa hiyo kwa maana hiyo TMRC ina deal na taasisi tu kwa maana ya kutoa mikopo hii, na deal na taasisi za fedha kwa kuwa refinance ili waweze kupata hizi fedha za muda mrefu na kuendelea kutoa mikopo hii kwa wateja wao. TMRC haipokei amana wala kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja. Just kuiweka vizuri kwamba tunatoa mikopo kwa taasisi. Tunafurahi kuona benki zaidi zinajiunga na TMRC kama ilivyo Absa imefanya hivi leo. Na vile vile tunafurahi kwa sababu pamoja na kujiunga kwa Absa na wengine, taasisi nyingi zaidi zimekuwa pia zinatoa hii mikopo ya nyumba. Tukiangalia ripoti ambazo tunazipata mpaka sasa hivi, mpaka leo, Tanzania kuna taasisi za fedha 31 ambazo zinatoa hii mikopo ya nyumba. Kwa hiyo utaona 19 wamejoin TMRC, lakini wanaotoa ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunategemea huko mbeleni wengine pia watajoin TMRC na tunaendelea kuwashawishi wafanye hivyo. Lakini vile vile kwa kipindi ambacho tumekuwa tuna operate kwenye soko, tumeona kwamba mikopo ya nyumba imekuwa imeongezeka muda wake. Zamani kabla ya kuwa na hizi fedha za muda mrefu, mikopo mingi ilikuwa ya nyumba inatolewa kama hii mikopo ya kawaida ya biashara au ya nini. Utakuta mkopo wa nyumba miaka 5 au miaka 7. Sasa kwa utaratibu wa kawaida mkopo wa nyumba kwa sababu ni kitu kikubwa huwaga unakuwa ni mkubwa. Ukiambiwa uulipe kwa miaka 5, yale marejesho ya kila mwezi yanakuwa yako juu sana. Kwa hiyo kwa mtazamo huo ndio maana ikaonekana kwamba ni vizuri kuweka chombo ambacho kitawapatia mabenki hela za muda mrefu waweze kutoa mikopo hii ya muda mrefu ambayo kwa sasa tunaona ina range kuanzia miaka 15 mpaka 25, na 25 ndio ukomo kutokana na regulations za BOT. At least kuna hiyo flexibility ambayo inashusha ukubwa wa yale marejesho ya kila mwezi na kusaidia watu wengi zaidi kuweza ku afford mikopo. Lakini pia tumeona ukuaji wa debt ya mortgage imekuwa ikiongezeka kwa maana ya ujumla wake kutokana na reporting zinazopelekwa kwa regulator. Tulipoanza nafikiri 2011, outstanding mortgage debt ilikuwa kama bilioni 76. Kwa takwimu za Disemba 2023, hiyo amount imeongezeka kwa asilimia 672 na kufikia bilioni 587.2. Bado ni kiasi kidogo ukiangalia masoko mengine, lakini nafikiri tumepiga hatua na tukiendelea kujenga kwenye msingi huo nafikiri tutazidi kuwa na soko ambalo litaendelea kukua. Kwa haraka haraka ningependa ni recognize shareholders wetu wote kwa sababu tunawathamini sana na ningependa pia wajulikane kwamba ni kina nani kwa sababu ndio wana own TMRC. Kwa hiyo nitaanza kwa list hapa kwa haraka haraka for the benefit of everyone. Tunaye CRDB Bank.
Tuna NMB Bank, tuna NBC Bank, tuna Bank of Africa Tanzania, tuna BancABC, tuna DCB Commercial Bank, tuna Exim Bank, Azania Bank, I&M Bank, NCBA Bank, Mkombozi Commercial Bank, The People's Bank of Zanzibar Limited, TIB Development Bank, tuna First Housing Finance. Hii ni mortgage finance company, sio benki, ni taasisi ambayo inatoa mikopo ya nyumba na haitoi mikopo mingine yoyote kasoro ya nyumba. Tuna National Housing, tuna Shelter Afrique, tuna IFC, tuna Mwanga Hakika na tunaye sasa Absa ambaye ndio ameingia. Tumpigie makofi Absa jamani. Wanahisa hawa 19 kwa ujumla wao wamewekeza kiasi cha shilingi bilioni 27.5. Kwa mtaji wetu kutoka kwa our shareholders kwa ujumla wao ni kiasi cha shilingi bilioni 27.5. Tunafurahi sana kuwa na benki ya Absa na kutuunga mkono kama mwanachama mpya, na tunaamini kwamba watachangia katika jitihada za kukuza soko letu la mikopo ya nyumba Tanzania. Tunaamini kwamba Absa kujiunga na TMRC itakuwa chachu kwa mabenki mengine na taasisi za fedha ambazo hazijajiunga na TMRC kufanya hivyo ili kuongeza upatikanaji wa mikopo ya nyumba kwa Watanzania walio wengi zaidi.
Kweli tuna furaha kubwa sana sisi kama Absa kuwa wanahisa wapya wa TMRC siku ya leo, na ni siku ambayo tutaendelea kuikumbuka kwa siku nyingi zijazo, kwa sababu kwanza is a coincidence, ni tarehe 5 Februari, lakini kama nakumbuka vizuri pia ni wiki ya birthday ya Absa Bank ku launch brand ya Absa hapa Tanzania. Nafikiri tulibadilisha jina letu kutoka benki iliyokuwepo hapo mwanzo kuwa Absa, kama tarehe kama hizi, kama sijakosea tarehe 5 6, lakini kwa hiyo ime coincide vizuri sana na tarehe hizo. Kwa hiyo tuna furaha. Waswahili wanasema kwa Kiingereza better late than never. Kama mnaona kuna wanahisa wengi walishatangulia wenzetu, na sisi tunakuwa wa 19 kuingia. Wa 19, lakini tumeingia kwa kishindo kama alivyosema Bwana Mgaya, kuwekeza bilioni 1.6, sio kitu kidogo. Na hiyo kama alivyosema kile kiwango cha jumla cha shareholding 27.5 billion, hiyo ya kwetu ya 1.6 inakuwa ni kama 6%. Kwa hiyo tunaingia kwa kishindo kwa 6%. Na hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tunathamini kuingia kwetu, kwa sababu mkakati wetu ni mkubwa sana katika eneo hili la mortgage finance, kushirikiana na serikali na taasisi nyingine ambazo zimetangulia na hasa hasa TMRC kuunga mkono jitihada zao ambazo wamekuwa wakizifanya kukuza mikopo kwenye sekta hii ya mikopo ya nyumba. Changamoto bado ni nyingi. Tunajua mambo ya makazi Tanzania hapa bado ni changamoto kubwa, hasa hasa nyumba nzuri na nyumba ambazo zinaweza zikajengeka kwa unafuu. Imekuwa ni eneo moja ambalo serikali imekuwa ikifanyia kazi kwa muda mwingi. Jitihada zake zimeendelea kupitia Wizara ya Ardhi na Makazi, na TMRC ilianzishwa na serikali mahususi kwa ajili ya kuongeza nguvu kuwapa Watanzania hiyo access ya mikopo nafuu na mikopo ya muda mrefu ili kuweza kutatua changamoto hii ya makazi. Kwa hiyo sisi tunaingia katika kuunga mkono Jitihada hizo ambazo zimeshafanyika na TMRC na wadau wengine hapo mwanzo. Kama mnavyojua, tulivyo launch brand yetu ya Absa miaka mitatu iliyopita, mwaka jana pia tulikuja na kitu tunachoita purpose statement, kwamba sisi kama taasisi tunasimamia nini hasa katika biashara yetu, katika maisha kwa ujumla, kwa sababu Absa kama zilivyo taasisi nyingine ni raia, tunasema ni corporate citizen. Sisi wengine ni raia binadamu, lakini kampuni hizi ni corporate citizen. Sasa kama tulivyo raia binadamu, kila mtu ana malengo ya kibinadamu ya kwa nini Mungu ametuumba hapa duniani. Sasa sisi kama Absa, kama raia wa kisheria, corporate citizen, na sisi pia tulijitafakari kwamba tuko hapa duniani kama Absa kufanya nini? Kwa nini tupo sisi kama taasisi ya Absa? Kwa tukaja na lengo letu kuu mwaka jana tulizindua, na tulizindua mbele ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanasema we are here to empower Africa's tomorrow together, one story at a time. So that is the purpose of our existence as an organization. Kwa hiyo tuko hapa kuiwezesha Afrika ya kesho pamoja, story moja baada ya nyingine. Na leo ni mwendelezo wa hicho hicho ambacho tumekizindua mwaka jana kama lengo letu kuu. Kuingia kwetu sisi kama shareholders wa TMRC ni mojawapo ya jitihada zetu ya kuiwezesha Afrika ya kesho. Sasa empowering ni neno kubwa. Ni kumwezesha mtu, kuwezesha kwenye mikopo ya kibiashara, kuwezesha wafanyakazi wetu, kuwezesha Watanzania. Tumeamua kuingia kwenye kuwawezesha Watanzania kuchangia na sisi ili waweze kupata nyumba bora, nyumba kwa bei nafuu katika kuishi katika lengo letu lile la kuiwezesha Afrika ya kesho. Kwa hiyo ni mkakati ni shareholding ambayo inaishi katika mkakati wetu mkuu, inaishi katika lengo letu kuu. Na niseme tu kwamba Bwana Oscar, tumeanza kwa kishindo, lakini sisemi kwamba ni mwisho. Nafikiri sio kwamba ndo haturuhusiwi kuongeza. Tunaruhusiwa kuongeza. Kwa hiyo sisi tumeanza, na kama mambo yakienda vizuri, tumejipanga vizuri sana katika strategy yetu ya ndani kuhakikisha kwamba tunakuwa sana katika eneo hili la mortgage. Na ukiangalia taarifa zetu za ndani kumekuwa kuna ukuaji mzuri sana kwa miaka hii miwili mitatu. Na kama ulivyosema, changamoto yetu kubwa ilikuwa ni financing. Sisi ni benki, tunachukua amana kutoka kwa wateja. Amana hizi nyingi ni za muda mfupi. Mikopo ya nyumba ni mikopo ya muda mrefu, kuanzia miaka 15 mpaka 25. Kwa hiyo kutumia amana za wateja za muda mfupi kutoa mikopo ya muda mrefu ikaonekana ni changamoto. Kwa hiyo tukagundua kwamba TMRC wapo, wanaweza wakatusaidia, wakatupa sasa sisi funding ya muda mrefu baada ya sisi kuwa shareholders. Kwa hiyo maana tukasema tuingie tuwe shareholders ili na sisi tuwe wanafamilia. Na ukishakuwa mwanafamilia basi kunakuwa kuna faida zake. Hata chakula kikiwekwa mezani na wewe unaweza ukaitwa. Unaweza ukaitwa ukashiriki kwenye kula. Sasa tumeingia ili tuwe mezani kwenye zile pesa ambazo TMRC wanazo, wanatoa kwa wanafamilia, na sisi tukaingia ili tuweze kupata hiyo keki, lakini sio kwa ajili ya sisi kula. Keki hiyo tutaichukua alafu tutapeleka kwa wateja. Tutapeleka kwa wateja wetu ili waweze kufaidika, kwa sababu ndio lengo letu. Na ni keki hiyo ya pesa, lakini vile vile kwa sababu pia tutaipata hiyo funding kwa riba ndogo kuliko riba ambazo tunaweza kuzipata sokoni kwenye soko la kawaida, na sisi pia tutaweza kutoa mikopo hiyo ya nyumba kwa riba ndogo, kwa sababu tutapata funding from TMRC kwa riba nafuu, na sisi tuta pass it over to the final consumer pia kwa riba ndogo, ili kuwafanya wateja na Watanzania waweze kupata mikopo hii kwa bei nafuu. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa la kuingia. Nafikiri waandishi wa habari na wajumbe mlioko hapa Mmeweza kupata idea kidogo kwa nini Absa tumeingia, ni katika kuishi katika ule mkakati wetu mkuu wa kuempower Afrika, lakini mkakati wetu pia mkuu wa kukuza na kushirikiana na TMRC na serikali kwa ujumla kuwapatia Watanzania mikopo ya nyumba nafuu, mingi na nafuu ya bei nafuu.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa ya kukutana asubuhi ya leo kwenye tukio hili muhimu sana kwetu kama bodi ya wakurugenzi. Historia ya TMRC imezungumzwa tayari, na mimi nijikite tu kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa maono ya serikali katika kuanzishwa kwa TMRC, lakini pili kwa support ambayo TMRC inaendelea kupata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwenye bodi ya wakurugenzi tunaendelea kuhakikisha kwamba TMRC inatimiza majukumu yake, na kwa hivyo leo hii kuona mojawapo ya benki za kimataifa kama Absa Bank Tanzania Limited ikiungana na mabenki mengine kama mwanahisa wa TMRC ni uthibitisho kwamba TMRC imeendelea kuimarika, imeendelea kuaminika na hivyo kupelekea mabenki haya kuchukua uamuzi wa kujiunga na TMRC kama wanahisa. Kujiunga kwa Absa Bank Tanzania Limited ni kielelezo cha umuhimu wa suala hilo na kukubalika sio tu kwa TMRC lakini hasa mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na makazi yaliyo bora. Kwa hiyo niwapongeze sana Absa Bank Tanzania Limited kwa uamuzi huo. Asanteni sana. Wageni waalikwa, mabenki yako mengi hapa nchini, bado yapo mabenki ambayo hayajajiunga na TMRC. Na mimi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TMRC nichukue fursa hii kuyaalika yale mabenki ambayo bado hayajajiunga na TMRC kujiunga na TMRC ili sote kwa ujumla wetu kama mabenki tuhakikishe kwamba juhudi za kumpatia kila Mtanzania makazi bora tunaziendeleza na tunafikia lengo. Kwa hayo machache, na nikizingatia kwamba mengi yameshazungumzwa, niishie hapa kwa kuipongeza tena Absa Bank Tanzania Limited, kuipongeza management ya TMRC, lakini kupeleka shukrani na salamu za pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki Kuu ya Tanzania ambayo inaendelea kutusimamia TMRC. Asanteni sana na karibuni sana.
We are very honored to be associated with TMRC, and we are looking forward for a very good future. To our internal teams at Absa, both those who were involved in this transaction, direct and indirect, and those who were supporting this transaction, other departments, I extend my deepest thanks on behalf of the board for your hard work, diligence, and strategic thinking that played a crucial role into making this equity investment to TMRC a possibility. This achievement is a testament to collective strength and capability of our organization. I must also acknowledge tireless efforts of our legal department, legal department, and every professional who contributed to navigating the complexity of having this equity investment a possibility. To our valued stakeholders, the media, and shareholders, Absa, and our other 18 shareholders who we have joined the party, thank you for trusting Absa and believing that we are going to add something into this business. As we embark on this exciting journey with the TMRC, we look forward to a partnership that goes beyond just financial collaboration, whereby we invest and we get something. Together, as I said by previous speakers, Marcio, Oscar Mgaya as well, TMRC and Absa are joining into making the possibilities for Tanzanians, particularly in mortgage financing. So together, we will strive for more innovation, growth, and a shared vision of prosperous future for Tanzanians. In conclusion, I extend our sincere appreciation to everyone involved. I've mentioned the media particularly, in making this equity investment a reality. We are very confident that this partnership will yield mutually beneficial results and contribute to significant the success stories for both Absa and TMRC. Thank you to our regulator, BOT, for not only allowing this to happen, but also supporting us in this journey. Naomba kwa niaba ya wakurugenzi wa Absa niwashukuru wote kwa tukio la leo. Asante sana TMRC, CEO Oscar, Chairman kwa kutukaribisha na sisi tuwe kwenye hii party. Tunashukuru kama alivyosema mwenye CEO wangu kwamba tumeitwa mezani, sasa na sisi tutakuwa ni chakula kikiwa tayari tunakaribishwa tuje. Kabla hapo tulikuwa na sisi tuko tunaangalia kwa nje, lakini sasa hivi tupo ndani. Asanteni sana.